Tusome katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 23 na 24. Neno la Mungu linasema hivi: amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na rehema na baraka na fadhili na huruma ya Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Niko hapa kukufariji mtumishi wa Mungu, wewe unayempenda Mungu, wewe unayemtafuta Mungu, wewe unayempenda Bwana wetu Yesu Kristo. Niko hapa kukufariji. Mungu hajawahi kusema uongo, isipokuwa wanadamu ndio waongo, lakini Mungu hajawahi kusema uongo, na Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kila alichosema na kuahidi kwa wanadamu ndicho anachokitimiza. Lakini jambo la msingi kwetu ni kumtii yeye na kufanya yeye anavyosema, kama kweli tunampenda Mungu na tunamtii Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo atatimiza kila kitu kwako. Bwana wetu Yesu Kristo anasema tumwamini Mungu. Ukisoma mstari wa 22 anasema mwaminini Mungu. Alafu anasema yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, wala asione hofu moyoni mwake, bali anaamini kwamba hayo aliyosema kwa jina la Yesu Kristo yametukia. Haya aliyoyatamka kwa jina la Yesu Kristo yametukia. Akiamini hivyo, hayo mambo yatakuwa yake, hilo jambo litatendeka. Angalia Bwana wetu Yesu Kristo anavyotufundisha. Inawezekana wewe unaomba, tena unaomba kwa sababu ya ugonjwa ulionao, au kwa sababu ya kazi, au kwa sababu huna mtoto, au kwa sababu uko kwenye dhiki na mateso mbalimbali ya dunia hii, au kwa sababu ya kujaribiwa na magumu ya dunia hii, na unamuomba Mungu. Yesu Kristo anatufundisha, anasema hivi, kwanza muamini Mungu. Muamini Mungu unayeenda kumuita, amwamini yeye, muamini yeye, hasemi uongo. Lakini pia utakapoomba kwa jina la Yesu Kristo, hilo neno utakalolitamka kwa habari ya ugonjwa au kwa habari ya mtoto au kwa habari ya kazi au kwa habari ya neno lolote, utakapolitamka na kumwomba Mungu, kwanza usiwe na hofu ndani ya moyo kwamba itakuwaje, inawezekana hii. Usiwe na shaka juu ya jambo hilo unaloliomba kwamba kweli nitapata, kweli Mungu ataweza kunipa hili. Usiwe na shaka, ondoa hofu, ondoa shaka, ondoa kusitasita, bali uamini kwamba Mungu anaweza yote, na mimi nina tatizo hili, mimi mwenyewe siwezi, ila Mungu anaweza, Yesu Kristo anaweza. Kwa hiyo ninapomuomba yeye atafanya na hili jambo litatendeka. Amini hivyo. Yesu Kristo anasema amini na waambieni, hilo jambo utalipata. Ndugu yangu, anza kufanya hivyo, na wakati unamuomba amini utapata, na kwa kuwa unaamini utapata, na Bwana anakusikia kila siku. Mungu ataliangalia neno lake, Yesu Kristo ataliangalia hili neno alilotuahidi. Na wewe usiache kuomba. Umeomba sasa, unaomba kesho, unaomba muda wote, wakati wote. Huu ndio uwe mwimbo wako mbele za Mungu. Muombe na kuamini, Mungu utanipa. Wakati ukifika uliouamuru kunipa mimi, au kuniponya ugonjwa huu, au kunipa kazi, utanipa. Lakini siachi kutafuta kazi, siachi kutafuta kazi, kwa sababu wewe utanipa kazi wakati ukifika. Mungu, naomba unisaidie kazi. Lakini huku unaendelea kutafuta kazi na huku unaendelea kuomba. Mungu anapenda hivyo. Ndiyo unaumwa, hujapona bado, usiache kuomba, alafu uamini Mungu ataniponya, anaweza kuniponya huu ugonjwa. Endelea kumwomba usiku na mchana bila kukata tamaa, bila kuacha, bila kuona shaka.
Na wakati huo unaenda hospitali, unatafuta tiba hospitalini, sio kwa waganga, sio kwa wachawi, sio nguvu za giza. Usije ukafanya. Nenda hospitali, tumia tiba ya hospitali, pima vipimo hospitali, huku unalia na Mungu. Mungu anasema nitakuponya, atalifanya. Huu ndio mlima ambao wanadamu tunao. Mungu anaposema kwamba yoyote atakayeuambia mlima huu ung'oke, sio mlima wa kawaida, kwa sababu ametumia maneno ya mafumbo mlima, kwa sababu hakuna binadamu anayeweza kuubeba mlima na kuutupa baharini. Hakuna binadamu. Mlima ni mzito, hakuna binadamu anaweza kuuchukua mlima kwa mikono yake kuutupa baharini. Hilo jambo haliwezekani. Sasa Mungu ametumia neno hilo. Mlima ni tatizo ulilonalo ambalo wewe huliwezi, likabidhi kwa Yesu Kristo. Mlima ni ugonjwa ambao wewe huwezi, kabidhi kwa Yesu Kristo, uamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka nenda, na hilo litafanyika. Kristo atafanya kwa wakati wake, utaona ugonjwa unazofika unaondoka. Wewe umgumba huzai, hilo ni tatizo ambalo wewe huliwezi, ni mlima huo. Uamuru kwa jina la Yesu Kristo kila siku kisali na kuomba. Ukimwamini Yesu Kristo usiwe na shaka wala hofu, Mungu atauondoa mwenyewe, kwa kuwa atatimiza hili neno alilosema katika kila dhiki na kila jambo. Huo ni mlima kwako, huwezi wewe. Rudi kwa Yesu Kristo, mtazame Yesu Kristo, amini katika hili neno kwamba Yesu Kristo anatufundisha njia moja. Imani ni mtu kutokuwa na shaka, kutokuwa na hofu, kutokuwa na mashaka, kutokusitasita. Amini Mungu amesikia na kwa wakati wake atanipa. Kaa msubiri ukisali na kuomba. Ndugu yangu, nikuambie kitu kimoja. Mcha Mungu maisha yake ni kusali na kuomba pasipo kukata tamaa, pasipo kukoma. Maisha yake yote ni kusali na kuomba. Yesu Kristo anasema, kesheni mkisali na kuomba msiingie majaribuni. Ni silaha kubwa kwa mcha Mungu. Usichoke kusali na kuomba, kwa kuwa wewe ni mwenye haki, mcha Mungu, Mkristo. Usiseme nimechoka kuomba. Huyo atakuwa ni ibilisi yuko ndani yako anakudanganya. Mcha Mungu hachoki kusali na kuomba. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana, akiomba kwa bidii. Elewa hili neno, kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana, akiomba kwa bidii, amesema Mtume Yakobo katika sura ya 5. Kwa nini anasema kunafaa sana? Kuomba kwake mwenye haki hakufai kama ameomba leo amekata tamaa. Kama ameomba leo na kesho alafu anaona hajapata amekata tamaa, huyu sio mwenye haki. Maandiko yanasema kunafaa sana kwa Mkristo akiomba kwa bidii bila kukata tamaa, na wakati uliofika ukifika atapokea kila kitu alichokiomba. Niwaambieni neno hili Wakristo, niwatilie siri hii, niwatilie moyo wa kumpenda Yesu Kristo. Tujifunze kwa watakatifu waliopita. Wakati ule Israeli wamegawanyika, taifa la Israeli linatawaliwa na mfalme Omri. Huyu Omri akafa, akalala, akazikwa. Mtoto wake akachukua mamlaka kuitawala taifa la Israeli, watu wa Mungu. Ahabu mwana wa Omri akaja kutawala mahali pa baba yake. Huyu Ahabu wakati anawatawala wana wa Israeli, wana wa Mungu, huyu Ahabu akawa mtu mbaya mbele za Mungu, akafanya machafu mengi. Mungu akaghadhibika, akawa mbaya zaidi kuliko wafalme wote waliopita. Na hata Ahabu akachukua hatua kumuoa Yezebeli. Akamuoa Yezebeli binti wa Etbaal wa mfalme wa Sidoni.
Akaenda kuoa nje kwenye ufalme wa Sidoni kwa mfalme Etbaali. Huyu Yezebeli ni binti wa Etbaali. Akazidi kufanya uovu na ubaya, akamkadhibisha Mungu. Hata akaanza kumjengea ndani ya Israeli, akamjengea huyu mungu Baali madhabahu, akawa kaabudu hapo, na Waisraeli wakalazimishwa kumwabudu Baali, sio tena Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Waisraeli wakaabudu miungu, wakamsahau Mungu wao, wakamsahau Kristo aliyewaumba. Ahabu alifanya mambo mabaya zaidi akishirikiana na Yezebeli mkewe Malikia. Akakengeuka, roho yake ikatekwa na Ibilisi. Ndipo Mungu alipomtuma mtumishi wake Nabii Eliya. Wakati ule Eliya akamkaribia Ahabu akamwambia, mfalme, kama Bwana aishivyo, kama Bwana ninayemtumikia Mungu wa Israeli aishivyo, hapata kuwa na umande wala mvua siku hizi zote miaka hii yote, ila kwa neno langu. Kwa sababu mmemwacha Mungu, mnamwabudu miungu, mnaabudu miungu, mnamwabudu Ibilisi Shetani, sio kwa neno la Mungu, bali kwa neno la kuzimu. Mmemwacha Mungu. Wewe Ahabu mfalme unawapoteza watu, na Yezebeli uliyemuoa binti Etbaali kutoka Wasidoni. Mmejenga madhabahu, mmejenga miungu, mmejenga madhabahu na majumba ya miungu, sasa mnaabudu kuzimu. Sasa hapata kuwepo na umande wala mvua Israeli kwa siku zote, kwa miaka yote, ila kwa neno langu. Eliya akaanza kumwomba Mungu kwa hili jambo. Mungu zuia mvua. Ni jambo gumu, lakini Eliya ana imani kwamba akimwomba Mungu lolote atampa. Akaanza kuomba mvua isinyeshe. Unafikiri aliomba mara moja? Haja ya Eliya ni kuona mvua isinyeshe kwa sababu Waisraeli wamepotoka. Ulifikiri aliomba siku moja au saa moja au siku moja au siku mbili? Unafikiria hivyo? Mtume Yakobo wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu chake cha Yakobo Mtakatifu anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi wa tabia zote za kibinadamu kwa kuwa amezaliwa na Adamu. Lakini yeye aliomba kwa bidii usiku na mchana mvua isinyeshe, na haikunyesha miaka 3 na miezi 6. Miaka 3 na miezi 6 Nabii Eliya anamwomba Mungu akiamini Mungu atatimiza. Na Mungu alipoiangalia imani ya nabii mtumishi wake Eliya, hakunyesha mvua miaka 3 na miezi 6. Israeli wanateseka. Eliya naomba. Ndiyo maana imeandikwa kuomba kwake mwenye haki kunafaa akiomba kwa bidii, anasema Mtume Yakobo, na anatoa mfano, anasema mkumbukeni Eliya, alikuwa binadamu wa tabia ya kibinadamu kama sisi, lakini yeye ni mwenye haki, aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha. Hakuomba siku moja, mtumishi wa Mungu. Mkristo lazima uelewe, hakuomba siku moja, aliomba siku zote ili mvua isinyeshe. Hakuchoka kwa sababu anaamini Mungu atafanya. Hakukata tamaa kwa sababu anajua Mungu atatimiza. Kwa kuwa anamwamini Mungu, Mungu anamsikia. Hakuwa na hofu, hakuwa na shaka, anajua mvua haitanyesha, Mungu atatimiza, atajibu maombi yangu. Mvua haikunyesha miaka 3 miezi 6, watu wanateseka. Ndugu, haikuwa siku moja. Mkristo anaposali na kuomba hatakiwi kuwa na ukomo wa kusali na kuomba. Kwa mcha Mungu, kwa Mkristo hakuna ukomo wa kusali na kuomba. Ni maisha yake, madamu anaishi anatakiwa kuomba siku zote, usiku na mchana, siku zote, wakati wote.
Imempasa kufanya hivyo. Madamu unahitaji hilo jambo lako, madamu unahitaji hilo hitaji lako, kwa Mkristo mcha Mungu hakuna ukomo wa kusali na kuomba mpaka upate. Mtu yoyote akiwa na ukomo wa kusali na kuomba, huyo amekata tamaa, hana imani ya kweli, ana hofu na mashaka, ana sitasita katika hilo jambo lake. Mungu hampendi, hapendezwi na mtu anayesitasita katika jambo analoliomba. Mungu Roho Mtakatifu anasema kwa kinywa cha mtumishi wake Daudi, anasema watu wanaositasita na wachukia. Anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 113, na wachukia watu wanaositasita. Unataka kuomba kwa habari ya ugonjwa wako, alafu unasema kabisa siwezi, unasita kwamba nitapona kweli? Mungu ataniponya kweli? Mungu anaweza kuniponya huu ugonjwa? Nimeumwa muda mrefu. Mungu anasema nawachukia watu wanaositasita. Chukua hatua, ninamtegemea Mungu na Mungu ndiye anayeweza na Mungu ndiye atakayeniponya. Nitaomba usiku na mchana, sitakoma. Hata kama hali inabadilika inakuwa ngumu, nitaomba pasipo kukoma madamu ninaishi. Hiyo ndiyo tiketi niliyonayo. Mungu akitazama hivi anasema huyu ni mwenye haki, ananiamini, ananitumaini, atakuponya. Eliya naomba hata kama naona mawingu mengi, mvua inataka kushuka, hakukata tamaa kusema mbona Mungu anataka kuinyesha mvua. Anasema Mungu amesikia na Mungu atatimiza maombi yangu. Hakuacha kuomba. Lakini siku moja ameenda amemfuata mfalme Ahabu. Wakati mfalme Ahabu amegeuza moyo wake na kutubu, sasa Eliya anageuza maombi, anaomba sasa mvua inyeshe, kwa sababu Israeli wameelewa, wanarudi kwa Mungu. Eliya anaanza maombi ya kuomba mvua inyeshe. Angalia anachokifanya. Akaenda katika mlima Karmel, huku akaanguka akasujudu, anamwomba Mungu. Wakati anamwomba Mungu mara ya kwanza, anamtuma mtumishi wake, anamwambia nenda upande wa baharini kaangalie katika bahari kuna nini. Mtumishi wake anaenda, anarudi, anamwambia hakuna kitu. Eliya anainama, anamwomba Mungu, anaomba mara ya pili, anamtuma mtumishi wake, anamwambia nenda katazame kuna nini upande huu. Mtumishi wake anaenda, anamwambia Bwana, hamna kitu. Anamwambia sawa. Anaendelea kusali na kuomba, hajakata tamaa. Anamwambia tena, mtumishi wangu, nenda kaangalie kuna nini. Mtumishi anaenda mara ya tatu, anarudi, anamwambia Bwana, hamna kitu. Eliya anasema sawa, hamna shida. Anaendelea kusali na kuomba. Mungu anaonekana amenyamaza. Anaomba na sali na kuomba mvua inyeshe, Mungu hajibu, anaonekana amenyamaza. Lakini Eliya anajua ukimya wa Mungu ndiyo jibu. Nimekusikia mwanangu, wakati ulioamuliwa atashusha mvua. Anamtuma mara ya nne, nenda kaangalie. Mtumishi wake Eliya anaenda, anarudi, anamwambia hamna kitu. Eliya anaendelea kusali na kuomba, anasujudu, anaabudu, anasali na kuomba, Mungu shusha mvua, shusha mvua sasa na kuomba, na mimi naamini wewe utashusha mvua, kwa kuwa wewe ni Mungu unayenisikia, kwa wakati wako utashusha mvua. Ya tano, mara ya tano anamtuma, nenda katazame. Hachoki. Mtumishi anaenda kutazama, anarudi, anamwambia hamna kitu. Eliya anasujudu, anasali, anasema wewe ni Mungu, utafanya. Hata kama sasa inaonekana kama umenyamaza, lakini unanisikia na umesema ndio, ninakuamini wewe. Eliya hakuwa na shaka, hakuwa na hofu, hakusitasita, madamu neno lake na haja yake ni kuona kwamba mvua inanyesha, na muomba Mungu. Anamtuma mtumishi wake mara ya sita, nenda katazame. Mtumishi anaenda kutazama upande wa bahari, anarudi, anamwambia hamna kitu. Anaendelea, Anasali mara ya saba, anamwambia nenda kaangalie. Mtumishi anaenda kuangalia, anarudi anamwambia, Bwana, nimeona kawingu kama kamkono hivi. Wakati jibu hili linakuja mara ya saba, nimeona kawingu kadogo kama kamkono. Eliya anamwambia sasa, mwambieni mfalme Ahabu aondoke, mvua isimzuie, manake inakuja mvua ya kutosha nchi nzima. Kwa kawingu hako kadogo, Eliya naamini sasa hayo ndio majibu ya Mungu kwa wakati wa Mungu. Sasa mvua inashuka, mvua ilishuka ya kutosha nchi nzima. Unajifunza nini? Eliya aliomba kwa bidii. Umeomba leo, unaona ugonjwa haujaondoka, usikate tamaa. Omba leo, omba tena kesho, ugonjwa hamna, kesho kutwa ugonjwa hamna, mwezi, mwaka, miaka. Usikate tamaa, endelea. Ndivyo tunavyofundishwa. Unakata tamaa, unategemea nini? Ugonjwa kuue? Unakata tamaa mbele ya adui yako. Usikate tamaa mbele ya adui yako. Madamu unaye Mungu unayemtegemea, unalitia jina lake, na yeye ana nguvu kuliko adui yako. Usikate tamaa kumsihi Mungu mwenye nguvu kuliko adui yako. Tusikate tamaa. Mungu akusaidie. Hivi ndivyo tunavyofundishwa. Mungu anaonekana kunyamaza. Mungu anaonekana kunyamaza wakati fulani unapoomba. Haina maana hakusikii, haina maana hakujibu. Wakati ukifika utaiona mvua kutoka juu. Ninarudia kusema usikate tamaa dhidi ya adui yako unayepambana naye, ambaye wewe unajua Mungu unayemcha na kuliitia jina lake ana nguvu kuliko yeye. Usikate tamaa. Mungu ana nguvu kuliko ugonjwa unaokutesa. Mungu ana nguvu kuliko hali ya kutokuwa na kazi ulionayo. Mungu ana nguvu kuliko ugumba uliokushika. Mungu ana nguvu kuliko kesi iliyoko mbele yako. Mungu ana nguvu kuliko hali yoyote ulionayo. Kwa hiyo huyo ndio adui yako. Eliya anajua Mungu ana nguvu na mvua itashuka. Anaenda mara ya kwanza, anasali mara ya pili, haoni dalili yoyote ya kusema Mungu anaanza kumjibu, lakini hakukata tamaa. Anasali na kuomba, haoni dalili yoyote kwamba Mungu atamjibu, lakini Eliya anajua Mungu amesikia na Mungu atanijibu. Mara ya saba anaona wingu dogo. Hauoni wingu dogo? Utaliona. Umeomba leo huoni dalili, unaomba kesho huoni dalili. Shetani atakuja ndani ya moyo wako, atasema hamna kitu. Mwambie kiko kitu. Wakati unakuja, Mungu amesema ndiyo, na Mungu ataniponya kwa wakati wake. Kama sio mwezi huu, mwezi ujao; kama sio leo, kesho; kama sio mwaka huu, mwakani. Panapo muda kama huu nitapokea mtoto, nitapokea uhai, nitapokea uzima. Basi tuishi kwa imani hii, tuishi kwa imani hii, watu wa Mungu, tusikengeuke sana. Majaribu yako mengi, magonjwa yako mengi, vitu viko vingi vinavyotushinda, vinavyotubuguzi katika maisha haya, lakini ujue mlima ulioko mbele yako, uliokuzunguka ni adui yako, ambaye ni Mungu peke yake ndiyo mwenye nguvu ya kuuhamisha huo mlima. Utamke huo mlima utoke mbele yako kwa jina la Yesu Kristo, ukimwombea, ukiomba usiku na mchana. Watu wanaositasita na wachukia. Mungu anasema usiwe miongoni mwa watu wa kusitasita. Tusome hili neno mara moja katika Zaburi 119 mstari wa 113 unasema hivi: watu wa kusitasita na wachukia, lakini sheria yako naipenda. Usiwe miongoni mwa watu wa kusitasita juu ya jambo ulilo nalo, juu ya ugonjwa ulio nao. Usiwe mtu wa kusitasita, usiwe mtu wa mashaka. Mwamini Yesu Kristo, omba kwa Yesu Kristo, na Yesu Kristo anakusikia na anakujibu usiku na mchana kwamba ndiyo mwanangu, nitakuponya. Subiri wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo atakujia. Eliya aliomba mara ya kwanza, akamtuma mtumishi wake, nenda katazame. Anamwambia hamna kitu, haoni dalili. Anaomba na sali ya kukata tamaa. Akamtuma mara ya pili, nenda, haoni dalili. Mara ya tatu haoni dalili, ya nne, ya tano, ya sita haoni dalili, lakini hakuacha kusali na kuomba. Najua Mungu ananisikia, na hapa wa kutatua tatizo ni Mungu peke yake. Kwa hiyo hakati tamaa kwa Mungu.
Mara ya saba kawingu kadogo, akajua hako kawingu kadogo ndiyo mvua nyingi. Siku moja utaona dalili katika ugonjwa uliokushika, utakaona kawingu kadogo, sema ndiyo uhai wa milele huo. Katika ugumba wako siku moja utaona kawingu kadogo ka ujauzito, utasema hawa ndio watoto wengi. Katika hali yako ya kutafuta kazi utaona kawingu kadogo, siku lingine labda interview, siku lingine utakwambia njoo, unaambia hako ni kawingu kadogo, kazi inakuja. Usikate tamaa. Ikiwa unampenda Mungu, unampenda Yesu Kristo, usikate tamaa. Mungu akubariki, Mungu akupiganie, akutie imani yenye nguvu ndani ya moyo. Uwe na moyo wa kumpenda Mungu na kukumbuka maandiko matakatifu, uishi hivyo. Kuanzia leo uwe mtu wa imani ya kweli. Usishindwe mbele ya adui yako. Usiruhusu kushindwa na kukata tamaa wakati adui yako hajakata tamaa. Ugonjwa haujawahi kukata tamaa, unapambana, unakunywa dawa lakini na wenyewe unapambana, haujawahi kukata tamaa. Ugumba haujawahi kukata tamaa. Wewe kwa nini unakata tamaa? Na unaye Mungu mwenye nguvu kuliko hayo matatizo. Mungu akusaidie, Mungu akubariki, Mungu akubariki katika haja yako. Wewe unayesikiliza mahubiri haya kila siku, Mungu akubariki sana, alinde watoto wako, awakuze watoto wako. Wewe ambaye hujapata mtoto hata sasa, baki na mtumishi wa Mungu, ninakuombea na Mungu atakubariki kwa kila haja yoyote yule katika haja yake. Yoyote anayesikiliza mahubiri haya, siku zote ninalia kwa Mungu. Mungu wakumbuke wote wanaosikiliza mahubiri haya, wakumbuke wote katika haja zake, na wewe utakuja kusema siku moja, utakuja kutoa ushuhuda kwangu, utasema Mungu amefanya, hata acha. Usikate tamaa dhidi ya adui yako anayepambana kukuangamiza. Ubaki upande wa Yesu Kristo, pambana kwa sababu yeye ana nguvu kuliko adui yako. Usikate tamaa, ataisha, ataanguka na wewe utakuwa mshindi. Neema na iwe kwako, na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.